Kaka, maisha ya kijijini naona mazuri. Pako vizuri kweli. Anapendeza na mboga mboga nini.
Na kitu kizuri kijiji chetu hichi wengi sana waga wanalima lima mboga. Yeah. Na ni muda mrefu kweli sikuweza kufika huku. Unajua miaka 14 sio mchezo.
Kweli mambo yashabadilika.
Yamebadilika sana na hata mazingira nayaona yani, ila pori bado yuko vile vile.
Ila sasa pako vizuri Hewa nzuri kabisa.
sana.
Da.
Sawa, sasa mimi nafikiri tumeshafika.
Tushafika?
Ndio. Na nyumba ndo ile pale.
Ile pale, ile.
Yes.
Au ile nani?
Ile nyumba kama makuti makuti ile.
Okay.
Yes. Sasa nahitaji ufanye kama tulivyozungumza.
Hiyo maisha kaka hiyo. Hiyo maisha. Pekee mzigo shemeji zawadi. Wewe tunaenda naye mjini huyu.
Lazima aende.
Wewe lazima aende.
Basi sawa, nenda basi fanya hivyo.
Poa poa, hiyo maisha.
Haya.
Odi. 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 Odi.
Karibu.
Thank you. Mambo.
Karibu, nikusaidie nini?
Sio ndo Lina?
Ndio, ndo mimi.
Kuna zawadi zako hapa.
Zawadi zangu?
Eh.
Za nini hizo?
Ungepokea kwanza ili nikwambie zimetokea wapi.
Mimi sihitaji zawadi za mtu. Umenielewa eh? Kama umezunguka huku kote hujaona watu wa kuwapa zawadi, unakuja unaniletea mimi zawadi sizihitaji. Yaani kwa mpango huo sina. Yaani mimi watu kama nyinyi unajua siwapendi. Ni sura yenu, mavazi yenu na mioyo yenu ni vitu viwili tofauti. Sio, unanielewa? Sihitaji kuona hii sura yako hapa mbele ya macho yangu sasa hivi. Na kuomba uondoke. Ondoka!
Dada, maneno mengi ya nini? Ungepokea kwanza ili nikwambie zimetoka wapi.
Nikwambie kitu kaka. Sirudi vitu mara hizi mbili. Naomba uondoke. Tena mamangu hapa akitokea sasa hivi hapa itakuwa shida nyingine. Utaondoka hapa na kiwiliwili. Si unanielewa? Ondoka. Ondoka! Unanielewa unielewi? Ondoka bwana. Ondoka. Toka toka toka. Ondoka kwetu.
Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni.
Yaani hawa watu sijui wana shida gani na mimi, yaani nashindwa hata kuwaelewa.
Mkanda wangu kiunoni, nimekufunga wezitoka nyongani.
Wametumwa wana nini?
Sio sina budi mimi nikwambie, baba yangu niambie, usifiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, wezi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Hasara kuacha mwenyewe na kuna bora uende. Niona hasara wewe mwingine utamu wa peremende. Niona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Niona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe.
Mzee, yule mwanamke kanifukuza kama mbwa. Hajataka hata kunipata sekunde hii moja kunisikiliza. Kaka, yule mwanamke hakufai.
Nini?
Yule mwanamke achana hakufai.
Brother, kaa kimya. Naomba ufunge mdomo wako. Hujui ni kwa jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke. Sijui unanielewa? Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kunishauri juu ya mwanamke. Nahitaji kujua mwanamke anahitaji kitu gani.
Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga wezi toka nyongani. Sio sina budi.
Miaka nenda miaka rudi, rafiki yangu ni nini?
Ni miaka 14 imeshapita mpaka sasa tangu niweze kusikia wimbo huo masikioni mwangu. Kiukweli umenikumbusha mbali mno. Ningependa uendelee kuimba kama hutojali. Inaonekana unahitaji malipo, lakini kiukweli mfukoni mwangu sina pesa yoyote ile. Limesalia tunda moja mfukoni mwangu. Naweza kukupatia tunda hili kama malipo ili uweze kuniimbia, si ndio eh?
Kwa hiyo unafikiri kwamba unaweza ukanihonga mimi kwa tunda tu kama hili? Nilifikiri labda vijana wetu wa vijijini huku ni tofauti kidogo na wa mjini. Kumbe tofauti yao ni ndogo tu. Yaani nyie mnaonga kwa kama maembe, parachichi, mihogo, lakini wa mjini tofauti yao. Wenyewe wanaonga kwa pesa, magari. Mimi huwezi kunipata kwa staili hiyo.
Lakini
Kaka, nimekusubiri kwa muda mrefu sana afu umepiga simu yako haipatikani. Tatizo nini?
Nisamehe sana rafiki yangu kwa kukuweka kwa muda. Kiukweli simu yangu ilizima chaji toka jana, na upatikanaji wa umeme hapa kijijini kiukweli ni changamoto mno. Sasa yaani ukikosa mtaa labda kama mtaa wa pili. Sasa na leo nilikuwa kwenye mihangaiko yangu nikasema nikitoka ndo niweze kuipeleka chaji. Samahani kwa hilo.
Sawa. Ina maana unataka kuniambia umeridhika naye maisha ndugu yangu?
Yeah, of course. Naweza kusema kuwa nimeridhika kwa sababu hata wahenga walisema kuwa mtakacho uvunguni sharti ainame. Na mimi kwa sababu nauhitaji moyo mwanamke aliyeweza kuziteka hisia zangu, kwa hivyo nipo tayari kuishi maisha yoyote yale pasipo kuweza kukata tamaa.
Sawa. Naelewa jinsi gani unavyompenda huyo mwanamke. Ila sina imani na njia unazozitumia. Bali ninachokiona kwako nenda kuangukia poa.
Mtalemwa, siku zote watu husema kuwa imani ya mtu ndio mafanikio yake. Na mimi nimejidhatiti kwa hali yoyote ile niweze kutimiza kusudi na lengo la mimi kuwa hapa kijijini kwa muda wote huu. Na mimi lengo langu ni kuweza kumpata yule mwanamke. Unafahamu ni kwa jinsi gani ninavyompenda. Nahitaji kujua ni nini anachokihitaji. Nafikiri unalikumbuka. Nafikiri unakumbuka siku ya kwanza.
Sawa.
Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, baba yangu niambie, usifiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Hasara kuacha mwenyewe na kuna bora wewende, hasara wewe mwingine utamu wa peremende, hasara usinipungukie.
Bibi.
Mjukuu wangu.
Naam bibi.
Karibu sana.
Asante, umeshindaje bibi?
Nashukuru Mungu. Sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu pia.
No. Haya, karibu.
Naona unakoteza koteza kuni.
Ndio naandaa chakula cha jioni tena.
Sawa bibi bana, mimi nimekuletea miogo hapa.
Mjukuu wangu. Umeletea miogo tena? Na mimi nimepika hii mchana.
Bibi, unataka kuniambia kwamba umepika miogo mchana huu?
Sasa mjukuu wangu, hapa kijijini tunakula nini? Pika miogo, kumbe mjukuu wangu si unajua mambo ya maisha kijijini. Yaani hivi ndio vyakula vyetu hivi. Kuna miogo, kuna viazi, ndio vyakula vyetu.
Mboga kisamvu, ndio vitu vyetu vya kula kijijini mjukuu wangu.
Ila bibi yangu na maneno mengi wewe. Hem, twende ukanipe chakula hicho. Sije nikazimia hapa na njaa, twende.
Sana, ngoja tu nikakupe. Mjukuu wangu.
Haya bibi yangu.
Twende ukale.
Da.
Mjukuu wangu vipi? Nakuona umechoka sana.
Hapana bibi.
Kama umechoka nenda kapumzike kule.
Nimechoka lakini pia na kiu ya maji. Jua ni kali mno, si unaona?
Una kiu cha maji? Basi ngoja nikakuchukulie.
Basi sawa, itapendeza.
Haya.
Shikamoo bibi.
Mahaba mjukuu wangu Lina, ujambo?
Sijambo.
Mbona umeadimika hivi?
Nipo bibi yangu.
Jamani, hapa hapa kijijini.
Nipo bibi yangu. Za siku.
Sawa. Haya sawa, mimi ndo naenda shamba nampekea mjukuu wangu maji haya kunywa.
Acha tu nikusaidie bibi yangu. Jua kali.
Hata usijali, nitaenda tu mwenyewe.
Jua kali bibi.
Kweli?
Haya. Kapumzike.
Haya, asante.
Haya bibi.
Haya.
Haya. Laiti ningelijua haya maji niliyobeba ni ya kwako, wala nisingejisumbua kwa lolote. Ila anyway, nisilaumu sana. Ni msaada tu kwa bibi.
Lina, hivi ni kitu gani kibaya haswa ambacho nilichowahi kukufanyia kwenye maisha yako mpaka unafikia hatua wewe kuweza kunichukia kiasi hicho? Yeah? Naelewa kuwa una jibu la kunipa, kwa maana unanichukia bila sababu. Kiukweli najiona mwanaume mpumbavu sana, niliyopoteza muda, pesa na vyote nilivyoviona vya thamani kwenye maisha yangu kwa kumpenda mwanamke anayenichukia bila sababu. Kiukweli itakuwa ni mara yangu ya mwisho kwa kupoteza muda wangu kwa mtu asiyejua thamani yangu wala huruma juu yangu. Ujinga ni wakati wa kwenda Lina. Nikutakia maisha mema.
Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie.
Mjukuu wangu, mbona umeniweka muda mrefu hapa? Nafu uniambie chochote. Mbona uniambie una tatizo gani?
Samahani bibi. Kuna swali tu naomba nikuulize.
Wewe niulize tu mjukuu wangu, wala siogope.
Ni kuhusu yule kijana yule nilimpelekea maji kule shambani. Nilitamani kufahamu anaitwa nani na unafahamiana naye vipi?
Acha utani. Yaani unamjui yule?
Ndio, simjui. Nani kwani?
Yule anaitwa Neli. Kijana ambaye ulikuwa unacheza na wewe kipindi cha tokea utoto wenu. Simu yenu ulikuwa unakaa simu moja mnacheza mpaka jioni. Ndio yule sasa Neli. Yaani wewe ukitoka asubuhi na yule anatoka asubuhi anaenda kukutana simu mnapokuwa anacheza. Sasa na ametoka mjini kuja hapa kukufuata wewe.
Bibi, hebu acha masiara bwana. Ni kweli kwamba huyu ni yule Neli nilikuwa nacheza naye utotoni?
Ndio yule Neli. Utakuniambia mjawasiliana nini?
Sawa, asante bibi. Asante.
Vipi, mbona sikuelewi?
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua.
Watoto wao.
Uwe ni damu upite kila chocho mwilini mwangu ujue, usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara. Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, baba yangu niambie, usiyefiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara.
Samahani sana Neli. Sikujua ni kwamba nafanya yote haya alafu kumbe ni wewe nilikuwa nakufanyia. Nilikusahau kwa sababu ni kwa muda mrefu sana tulikuwa hatujafanikiwa kuonana.
Lina, mimi sioni sababu wewe kuweza kunilaumu mimi. Naweza kusema kuwa makosa hayo yote nitakuwa niyabebe mimi kwa sababu ni muda mrefu nimekuacha kijijini pasipo kujua ukoje, unaishije, unaendeleaje. Hata salamu pia sikuwahi kukujulia, lakini sikuweza kukusahau kwa kipindi chote hicho. Bado kumbukumbu zako, kila kitu kilikuwa kinaishi ndani yangu. Lakini
Kaka, maisha ya kijijini naona mazuri. Pako vizuri kweli. Anapendeza na mboga mboga nini. Pako vizuri.
na kitu kizuri kijiji chetu hichi wengi sana waga wanalima lima mboga. Yeah. Na ni muda mrefu kweli sikuweza kufika huku. Unajua miaka 14 sio mchezo.
Kweli mambo yashabadilika.
Yamebadilika sana na hata mazingira nayaona yani, ila pori bado liko vile vile.
Ila sasa pako vizuri, hewa nzuri kabisa.
Sana.
Da.
Sawa, sasa mimi nafikiri tumeshafika.
Tushafika?
Ndio. Na nyumba ndo ile pale.
Ile pale, ile. Au ile nani?
Yes. Ile nyumba kama makuti makuti ile.
Okay.
Yes. Sasa nahitaji ufanye kama tulivyozungumza.
Hiyo maisha kaka hiyo. Hiyo maisha. Pekee mzigo shemeji zawadi. Wewe tunaenda naye mjini huyu.
Lazima aende.
Wewe lazima aende.
Basi sawa, nenda basi fanya hivyo.
Poa poa, hiyo maisha.
Haya.
Kama umezunguka huku kote hujaona watu wa kuwapa zawadi, unakuja unaniletea mimi zawadi sizihitaji. Yaani kwa mpango huo sina. Yaani mimi watu kama nyinyi unajua siwapendi. Misura yenu, mavazi yenu na mioyo yenu ni vitu viwili tofauti. Sio, unanielewa? Sihitaji kuona hii sura yako hapa mbele ya macho yangu sasa hivi. Na kuomba uondoke. Ondoka!
Kwa mzee. Yule mwanamke kanifukuza kama mbwa. Hajataka hata kunipata sekunde hii moja kunisikiliza. Kaka, yule mwanamke hakufai.
Nini?
Yule mwanamke achana hakufai.
Brother, kaa kimya. Naomba ufunge mdomo wako. Hujui ni kwa jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke. Sijui unanielewa? Sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kunishauri juu ya mwanamke. Nahitaji kujua mwanamke anahitaji kitu gani. Nikaamua kuanza safari nyingine tena hapa kijijini ili kusudi tu niwe na wewe. Sikuweza kukata tamaa.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu ujue, usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kuacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara. Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga wezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, baba yangu niambie, usifiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kuacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara.